Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi. Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Mheshimiwa Shamata Shaame Hamisi amesema ufunguzi wa soko la mboga mboga na samaki Mtambile mkoani litaweza kuwaweka wajasiriamali pamoja ili kufanya shughuli zao bila ya usumbufu. Waziri Shamata amesema hayo mara baada ya kufungua soko hilo ikiwa ni shamra shamra za kutimiza miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Amesema katika miaka 60 ya mapinduzi, serikali imekuwa ikiimarisha miundombinu mbalimbali yakiwemo masoko ili kuwawezesha wajasiriamali na wananchi kwa ujumla kuweza kuuza na kupata huduma katika mazingira bora. Hivyo amesema ni jukumu la wajasiriamali na wakulima kulitumia soko hilo kwa lengo la kujipatia kipato.
Hivyo nitoe wito kwenu wananchi wa Mtambile na vijiji vyote jirani kufanya bidii ya kulima kwa bidii na kwa ajili ya kujipatia chakula cha ziada na vile vile kuweza kuingia kwenye kilimo biashara. Hivyo tuwaombe sana kwa kushirikiana na baraza la mji, kila mmoja atumie nafasi yake kulitunza ili liweze kudumu.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Issa Mahfudhi, amesema ujenzi wa soko hilo umepitia katika hatua tatu ambazo zimelifanya soko hilo katika haiba nzuri ya muonekano wake.
Uwepo wa soko hili unaenda sambamba na mahitaji yaliyopo hapa Mtambile. Soko hili litakuwa chachu ya kukuza uchumi kwa kuimarisha kipato cha wananchi wa Mtambile na maeneo ya jirani. Na kwa upande wetu Mheshimiwa, tupo tayari kupokea ushauri, maoni na miongozo yako ili kufikia malengo mazuri zaidi kwa kuwatumikia wananchi.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Matar Zahor Masudi amewataka wajasiriamali kuunga mkono juhudi za serikali kwa kufanya shughuli zao ndani ya soko hilo na kujiepusha kufanya biashara pembezoni mwa barabara.
Wale wote ambao tuko katika maeneo ya karibu, ambao tunafanya biashara katika maeneo yasiyo rasmi, sasa soko limefunguliwa na rasmi tuweze kuhamia hapa. Nichukue nafasi hii nimshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa maelekezo yake, miongozo yake, lakini pia na support kubwa aliyotupa mpaka tukafanikisha kujenga soko hili.
Zaidi ya shilingi milioni 588 zimetumika kujenga soko hilo ambalo lina maduka 13, meza 40, vyoo 9, mgahawa, sehemu ya kufanyia ibada wanawake na kisima cha maji, ambapo jumla ya wajasiriamali 80 watarajiwa kunufaika na soko hilo. Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani.